Tuko na Nyandu Tozzy, mzee baba. Mambo vipi?
Kama kawa Mungu mmoja aile blessed aile
Harakati vipi? Shwari eh? Shemeji. Nasemaje mwanangu? Mwanangu, umefikisha watoto wangapi sasa hivi Nyandu?
wawili
Wawili. Nani na nani?
na Heri Baisa afu na Dr. Dre Farid.
Wanapishana muda gani?
Miaka 5
Mitano. Mmoja ana 10, mmoja 5.
Na mmoja ana 7, mmoja ana 2. Yeah.
Imekuwa ni nadra sana kupata wasanii ambao wanaoa mapema kama wewe hivi. Kipi ambacho kimekusukuma kuoa mapema Nyandu Tozzy?
Me I'm stay real. So nimeamua kuwa real kwa sababu maisha ni yale yale. Yeah man.
Kuna msukumo wa wazazi kukusukuma kuingia kwenye kuoa mapema?
Na mimi pia ni miongoni mwa wasanii ambao sijalelewa na wazazi wote wawili. Kwa hiyo nimeamua kufuata dini yangu. Yeah man.
Umewahi kujutia kuingia kwenye ndoa mapema Nyandu?
Siwezi kufanya maamuzi ambayo nina majutio. Yeah man.
Tuzungumzie B.O.B mwanangu. B.O.B imekaa kimya kwa muda hivi. Tatizo ni nini?
B.O.B Micharazo ni kitu fulani ambacho sipendelei kukiongelea leo, lakini soon mimi na Baisa kuna kitu tunakiandaa kizuri tu kwa sababu ya kuwajulisha mashabiki what is going on.
Kuna ukweli kwamba B.O.B micharazo ilikuja baada ya Weusi. Kipi kilianza hapa?
Hapana, B.O.B Micharazo imeanza, walikuja nako tunako, baadaye ndio ikaja kuwa Weusi. Kwa hiyo Weusi iliwakuta B.O.B.
Mahusiano yenu micharazo na B.O.B yako vizuri kikazi au?
Yeah, we family. Sio B.O.B tu, ukiongelea Weusi, ukiongelea B.O.B, ukiongelea click zote, hatuna clue ambayo tuna tofauti nayo sisi. Yeah man.
Tunatamani kuona wasanii wanakuwa siku hadi siku na wasipotee kwenye Bongo Flava. Nyandu, kipi ambacho umekiweka kwa upande wako kuhakikisha kwamba haupotei kwenye mziki au unatamani usiende mbali zaidi?
Mimi na stay real, siambatani na upande wowote, sina makundi, sina upande. Mimi watu wote niko nao sawa. Kwa hiyo naamini mziki wangu nitauwakilisha mpaka Mwenyezi Mungu atakaponichukua. Yeah.
Nilipiga story na Juma Nature wiki iliyopita kwenye redio, akaniambia kwamba yeye amewekeza sana kwenye mashamba na kilimo, akiwa anaamini kwamba kuna muda atafika hatoshindwa, hataweza kufanya mziki. Kwa upande wako ikoje?
Yeah.
Umewekeza pia kwenye masuala mengine ambayo yanaonekana?
Hii ni person sana. So mafani watarajie kwamba siwezi kuwaangusha. Yeah.
Anamiliki ndinga ngapi Nyandu Tozzy?
Unajua mimi ni mwana ambaye naiwakilisha mitaa. Kwa hiyo kuna watu wanatamani kuwa mimi, kuna watu wanatamani kuwa sisi. Naweza nikajiproud hapa sasa hii nikawakatisha watu fulani ndoto zao. Kwa hiyo waamini mimi ni ninja ambaye naiwakilisha mitaa. So yoyote anaweza kuwa mimi. Yeah man.
Sawa mwanangu Nyandu Tozzy, kuhusiana na performance ya wasanii hapa tumeshuhudia kwenye Fiesta, unaionaje? Wakoje?
Unajua mziki ni changamoto. Kwa hiyo mimi ninachofurahi kuona kwamba siku hizi matamasha yote tunaona underground, tunaona na wakongwe. Ndio kitu ambacho mimi nafurahia kwenye maisha yangu.
Haikuwepo zamani, kwa hiyo
Yeah, zamani ilikuwa haipo sana. Mkongwe alikuwa ni mkongwe, underground alikuwa anawekwa mbali kidogo. So sasa hivi tumemixiwa, alhamdulillah.
kipi ambacho kimechochea hii ya kumixiwa wasanii wakongwe na hao ambao wanachukia?
Kwa sababu wawekezaji wamekuwa ni wengi. So sasa hivi wawekezaji ni wengi, kuna nyanja tofauti, kuna matamasha tofauti, kuna sekta tofauti. That's why unaona wasanii tofauti tunaweza kupata ugari wetu ipasavyo.
Changamoto iko wapi kwenye uandaji wa matamasha makubwa unavyodhani kama msanii?
Sidhani kama kuna changamoto kwa sababu chachu ndo kwanza inaanza. So tuangalie miaka inayofuata labda.
Watu wanasema performance za wasanii wa kibongo zinaboa, ina ukweli?
Na so ukweli watu wasingejaa. Yeah.
Sawa, mwisho 2019 kipi ambacho tutegemee kutoka kwa Nyandu Tozzy mwaka unaenda kukata huu?
Tayari nimeachia goma linaitwa Mawe, nimefanya na Baisa pamoja na Rayvanny. So mafani wanajua nini ambacho nakifanya, so waamini kwamba wanamuaminia mwana ambaye anawakilisha wao. So bila nyinyi hakuna mimi. 26 life represents the street till we die.
Bless mwanangu.
Aile.